Kwa wafanyabiashara wanaouza shisha ambayo imesemekana kuhatarisha afya ya Wakenya. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa hamasisho kuhusu wahudumu wa afya nyanjani, Muthoni ameeleza kuwa kuna hatari kubwa kwa bidhaa za tobako ambayo usambazaji wake umepigwa marufuku nchini. Vilevile mahakama ilipiga marufuku biashara ya shisha nchini mnamo mwezi wa Desemba mwaka jana. Kitengo maalum kinachohusisha washikadau wa afya na sekta ya usalama watazindua kampeni inayopania kuwatia mbaroni wanaotekeleza biashara hiyo ambayo ni kinyume na sheria.
Na tunaweza tukadanganywa na mambo mingi sana. Mumesikia hii maneno inaitwa shisha, si ndio? Watu wanaweka bangi kwa mtungi wanaanza kuvuta. Wanaiita shisha. Sasa hiyo maneno hiyo hatutaki kuitikia because itatuharibu. Itatuharibu. Na pia wewe ukivuta hiyo smoke ukiwa karibu, hata wewe ndio ina affect zaidi. So twende tukiongelesha watu mambo ya tobacco use na mambo ya madawa za kulevya. Tuwaambie waachane nazo. Zinaharibu watoto wetu, zinatuharibu sisi. Electric cigarettes, maybe in the next training, you should include tobacco use in the training so that we have 1 hour, just 1 hour, to be given an overview of the new products in the market. But as a ministry, we are going to enforce to 100% adherence to those new products in the market, that their labeling must inform the public that this one kills. Kama venye package ya sigara inakuanga imewekwa mpaka coffin hapo, hata hizo tumesema waweke, si ndio?